Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanzisha tena mazungumzo rasmi na waasi wa M23 huko Doha nchini Qatar. Mamlaka ya Kinshasa imekamilisha utayari wake wa kufuatilia kwa kina mazungumzo ya mkataba wa amani baina yake na waasi wa M23 wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda ambao ulisainiwa Julai 19 mwaka 2025 jijini Doha nchini Qatar. Kwa mujibu wa tangazo iliyowekwa wazi na serikali ya DRC Agosti 17, Jumapili ya juma lililopita, mamlaka jijini Kinshasa imekamilisha kuwa na moyo mkunjufu wa kufuatilia kwa ukaribu mazungumzo ya amani kati yake na waasi wa M23 ili kuafikia mwafaka wa suluhu ya mazungumzo hayo ambayo inalenga kusitishwa kwa mapigano na kufikia mkataba wa amani mashariki mwa DRC ambalo ni eneo linalokumbwa na mizozo ya kivita kwa takriban miongo mitatu. Kwa mazumuni ya kutaka kurejesha usalama tuli mashariki mwa Kongo na kutaka raia waishi kwa amani, serikali ya DRC imetangaza kuendelea na michakato ya mazungumzo ya kurudisha amani baina yake na waasi wa FC M23 licha ya serikali ya Rwanda kuwa na mbinu za kutaka kuvuruga makubaliano hayo. Serikali ya Felix Tshisekedi imejitolea kwa hali na mali ili wajibu kwamba mazungumzo hayo yaafikie mkataba wa amani wa kusitisha vita kati yake na waasi wa M23 kupitia saini iliyowekwa Julai 19, 2025 kati ya pande zote mbili mkiwemo wawakilishi wa M23 na wale wa mamlaka ya Kinshasa. Licha ya kuendelea kwa mazungumzo hayo, waasi wa FC M23 waendelea kuvikalia vijiji na eneo zote walizodhibiti mashariki mwa Kongo.